Bwana, jambo la furaha kuliko yote katika ufugaji wa kuku wa kienyeji ni kipindi hiki cha mayai. Kuku wako atafikia hatua kwamba anaanza kutaga sasa, na utajua wiki moja kabla, siku mbili tatu utajua tu, kwa sababu kuku jike anakuwa ana umbo kubwa na jogoo amekuwa naye karibu kwa muda huo, lakini ana kamlio wako ambako anakatoa kama ishara kuwa yai lipo karibu, na mlio huo utazidi kuwa mkali sana kuonyesha kwamba yai lipo karibu. Wakati huo kuku atakuwa anatafuta sehemu ya kutagia. Kama tunavyojua, kuku ni ndege ambaye amepoteza uwezo wake wa kutengeneza kiota chake mwenyewe. Kwa hiyo sisi binadamu ambao tunawafuga tunahakikisha tunamtengenezea kiota. Na kama haujui faida za kiota ni kwamba mayai unayaweka pamoja, kuku ana uwezo wa kuyatamia pamoja wakati amemaliza kutaga na kuzungusha joto vizuri, tofauti na kuku ambaye mayai yake yapo hovyo kila sehemu. Kwa hiyo kiota na jukumu la kutengeneza kiota hiko nilipo juu yetu. Sasa kuna viota ambavyo vipo kiasili kabisa. Sisi kama ninavyokuambia tunafuga kuku kienyeji, basi kila kitu tunafanya kienyeji. Japokuwa huko madukani kuna viota mbalimbali ambavyo vinatengenezwa, vipo vya plastiki, vipo vya mikeka, lakini kuna wengine wanaweka mpaka madumu, wanaweka ndoo, beseni, ili mradi tu ubunifu unatumika. Lakini kienyeji kabisa kama upo shambani tunatumia vitu viwili. Cha kwanza kabisa, angalia kama una mgomba. Kama una mgomba kuna jinsi ya kutengeneza hapo, ambapo unachukua majani makavu kabisa yale ambayo yamekauka ya mgomba, unafungia na ile kamba ya mgomba kuzungusha kupata O, ambayo O hiyo inakuwa na saizi wastani kwamba kuku anaweza akaingia akakaa hapo na mayai yakakaa vizuri. Lakini sisi leo hii tunatumia majani haya. Kuna majani haya ambayo yanatumika kwenye mipaka. Haya unakata, unayanika kidogo, yanakuwa makavu kabisa. Yenyewe pia unayafunga hivyo hivyo, unazungurusha, unapata O kama unavyoona hapo, na hiyo O inawezesha kabisa kuku kuingia hapo. Nimetengeneza vizuri na kupima saizi yake. Wakati huo sasa naichukua kama ilivyo, naenda kuiweka kwenye eneo ambalo nataka kuku wangu alalie. Kitu ambacho hujui, usije ukadhani kuku eti anapotaga hapo hapo ndo ataenda kulalia pale pale. Una uwezo wa kumhamisha sehemu yoyote unapotaka wewe. Kwa hiyo tunachagua sehemu kwamba ametaga huku kwa kiota hiki, nachukua mayai yake naweka hapa, alafu naenda kumuonyesha. Yaani unamchukua unamweka pale. Kipindi ambacho amekuwa brudi, kipindi ambacho amekuwa anataka kulalia, ndo unamweka hapo, atalalia hapo hapo. Kwa hiyo unatengeneza majani hayo tunayaweka sehemu. Lakini hapa chini hapa kuna njia mbili. Wengine wanaweka mchanga, lakini mchanga si mzuri, si mzuri kwa sababu utaharibu mayai na kuweka bakteria, lakini pia vumbi sio vizuri. Hivyo tunaweka majani naturally kabisa kama ndege wengine. Kwa hiyo unamwekea majani malaini, una minya minya ili pawe flat kabisa. Kwa hiyo hapo ndipo kuku wako unapoweka mayai yake na kuku atakuja kulalia hapa. Sasa kuku wetu ataanza kulalia hapo na tunatarajia kupata watoto wazima na wenye afya.